Daktari, mbona sizai? Miaka ni 49 years, lakini kuna ndugu yangu ako na 60 amezaa juzi. Si ulisema mke wangu ako vizuri? Daktari, shida yangu nimekunywa miti, Oh, tujaribu leo style moja ya mwisho. Kadunga, Scorpion kadunga, sijui hiyo. Mke wangu ni Gen Z. Oh, tujaribu Scorpion kadunga saa 1:30 ya mbona saa moja na 31? Sawa daktari. Ikikataa sasa itabidi afanyiwe artificial insemination. Oh, hiyo ni ya ng'ombe. Ya binadamu ni expensive. Ah, wacha tujaribu hii natural basi we. Asante daktari. Mbona sisa? Ah.
Unasemaje?
Mzuri mpenzi.
Ah.
Sasa hata nilikuwa nataka nikuite.
Mhm. Ah.
We are in a very diabolical state of emergency.
Mhm.
Daktari amesema si wewe uko salama.
Aha. Amesemaje? Eh, kwani sio?
Kwa tulipimwa uko unazaa.
Mhm.
Mimi bado. So amesema leo tujaribu style moja ya mwisho.
Gani hiyo?
Amesema Scorpion, amesema wewe ni Gen Z unaweza jua Scorpion kadunga hiyo.
Scorpion Kadunga. Eh.
Lakini sasa amesema kwa hiyo style mimi nisipige nduru.
Mm.
Wewe.
Nakatazanga usikii.
Sasa unajua wewe ima, unajua wewe pia unaniseti
Mm. Aki wewe.
unanimalisanga, unanimalisanga.
Mm.
Lakini ni vizuri nikawa Gen Z, shida hatuzai.
Aki wewe.
So amesema tu hiyo tuifanye saa 1:30, saa moja na 31.
Saa 1 31.
31.
On dot.
On dot. Na tukianza hivi unaanza na nduru. So mimi sijui sasa na wewe unapiganga nduru tukiwa hafu wewe sijui utaanza nini.
Wow. Tajaribu, so najua.
Utajaribu. So amesema nduru, alafu sasa isiende sana.
Mhm.
30 seconds.
Kidogo tu. Eh, na wewe unapenda sana du wewe.
Yes, unajua mimi naendanga 30 minutes 1 hour. Sasa amesema 30 seconds, alafu nani wakati niko karibu lori ya mchanga ikikuja tu hivi.
Mm. Mm.
Na wewe ote unatega ndo isiamwagike chini ya.
Oh, si ndo. Haina shida.
So tujaribu. Alafu amesema tukule mapema saa 12:30 mkombero, unisiagie mkombero, njugu, alafu sasa na ile miti ya na kunywanga ile, alafu na alisema mwarobaini, alafu sasa tusiage, sijui mbona kaniambia hiyo, tusiage nini?
Kosha kula. Ah, na miti. Yeah. Mhm. Mm. Gani hiyo?
Tusiage ile Panadol.
Eh,
Alafu kuja na tropical.
zote.
Sote.
Ah.
So endo usipange pange.
Mm.
Si ndio mtoto wangu?
Hata hajasema anakuja.
Ai baba.
Kijana yangu.
Baba.
Habari.
Mzuri sana. Eh.
Na unagoro hadi anapiga magoti ana.
Jamani.
Naona umekuja na
Yes, songea songea hapo.
Na ni
mgeni
Usiogope baba, songea hapo hapo.
mrembo.
sana.
Asante baba.
Ona.
Eh.
Nimemuona aki.
Sasa nimeamua niwalete, unajua ulikuwa unanipigia simu.
Nairobi mkaache kwanza, wacha hiyo mambo mingi, mkaache Nairobi.
Aki.
Nairobi tuko wazima.
Mhm.
Mambo mingi mingi tu. Mambo kukimbia tu hapa na pale, si unajua tear gas nini, lakini tuko salama.
Tunashukuru aliye juu Maulana.
Eh, kabisa baba.
Mgeni habari.
Mzuri sana.
Kidogo naona kijana yangu. Kijana yangu.
Yes baba.
Kuchagua huko
Mm.
Si unajua
amenianguka.
nilifuata damu yako mimi mpaka tu kuchagua macho nina zoom na zoom naangalia mbali kabisa kabisa
Huyo ndo kijana yangu.
Sasa mi ni kitu nimeshukuru sana umekuja.
baba. Ndio. Ndio baba.
Najua tangu mama yako apumzike, ni wewe
Mm.
Ndio.
ndo kijana wangu pekee. Na ukiniletea mtoto mwingine nafurahi kabisa.
Ndio baba. Kabisa baba.
Na mama yenu hapa ananitunza
Eh. Eh.
Nimefurahi.
vizuri, ananitunza vizuri.
Mhm.
Mm.
Tunashukuru Mungu. Msichana, unaitwa nani?
Naitwa Joy.
Joy.
Mm.
Joy. Unataka kuleta Joy kwa boma yangu.
Aki jamani, we nashukuru.
Asante, asante. Joy nani?
Joy Mora.
Joy Mora. Unatoka wapi msichana?
Natoka Kawangware.
Kawangware. Oh, Kawangware.
Huko pale uliniambia ulikuwanga unaishi kitambo.
Ilikuwa 1990, 2005.
Mm. Mm.
Nilikuwa naishi Kawangware. But siku hizi kwanza ile supermarket ilikuwa, kuna supermarket tulikuwa tunanunua ile iko.
Oh.
Unaishi wapi?
Kawangware hapo Kongo.
Kongo.
Mm.
Mume wangu siwaambie hata wageni wajipumzisha hapo.
Kongo. Ah, wanapika chakula tunapunga tu upepo hapa.
Sisi hatuna haraka ya kuingia kwa nyumba mama. Sisi tunataka tutulie hapa kidogo ndio tuingie kwa nyumba baadaye
Tunapunga upepo. Tupunge upepo, alafu tuingia kwa nyumba ni kukula.
Haina shida.
kama chakula iko sawa.
But you are so scaring. I like it.
Asante mama, asante kwa kutujali.
Ninajua.
Ah, sasa
Tunaweza tulia tu hapa.
hapo Kongo nilikuwa naishi huko. Umesema Mora. Baba anaitwa nani?
Aliaga kitambo.
Baba aliaga.
Mm.
Oh, so mama anaitwa Mora ama
Pole mtoto wangu.
Christine Nyanchama.
Christine Nyanchama. Ah, Christine ni wengi. Christine ni wengi.
Mume wangu unapenda kufikiria sana.
Christine ni wengi. Ah, unajua mwanaume ni kufikiria, mwanamke ni kuongea. So Christine Nyanchama alikuwa anakaa hapo Kongo pia.
Mm.
Oh, kuna rafiki yangu nilikuwa najua kitambo alikuwa anaitwa Christine Nyanchama, mnono mnono hivi hapo Kawangware, mweusi hivi.
Ah. Oh. Ndio umedhania ni yeye.
Alikuwa anauza chang'aa.
Yeah.
Nadhani ni yeye.
Aki wewe.
Otherwise
Huyo mwenye umedescribe si ndio I think anafanana mamangu.
Mama yako anauzanga hapo Kongo?
Mm.
chang'aa hii nani Christine Nyanchama.
Mm.
Mnono mweusi hivi.
Eh, anakuanga na kituo fulani hapo Kongo.
So baba unasema huyu msichana anajaribu kusema huyo rafiki yako mwenye ulikuwa unasema ndio sasa huyu ni mtoto yake, huyu rafiki yako.
Sasa huyu rafiki yangu alikuwa hapana, alikuwa best tu hapa kule.
Si alikuwa bas.
Kuna muda kidogo unajua meli kazama.
Huyu sasa huyu.
Ya, lakini sasa nikimwacha alikuwa na mimba.
Na.
Sasa tukaelewana atatoa.
Anatoa.
Baba unajaribu kumaanisha alikuwa girlfriend wako.
Umezaliwa
2005.
Ni nini baba?
Nilijua. Nilijua.
Baba nini?
Mume wangu. Hey.
Ka baba, ni nini unastuka tena kwa nini? Kwa nini nimefanya makosa kuleta msichana?
Kijana wangu.
2005 na mimi nitoka Nairobi 2005.
Hey. Eh.
Inamaanisha angeshika mimba angezaa after 2 years.
Wobe, wobe. Eh.
Hakutoa.
Sasa alikuwa girlfriend wako in short baba. Unazungusha maneno ukienda round round kona kwa kona kona.
Mtoto wangu huyu.
Hey.
Mtoto wangu.
Hey.
Yaani baba pia na huko unakaa vizuri. Sasa unataka niache, unajua kwanza
Ulikuwa unataka nilale? Ulikuwa unataka nilale hiyo miaka?
Hey.
Ai.
Yaani huyu
mimi nimependa msichana wenyewe unaniambia ni mtoto wako.
Wewe hata unyamaze, siku haukuwa umezaliwa na wewe, haukuwa umezaliwa, nyamaza tuongee.
sikuwa nimezaliwa.
Sasa wewe si una introduce mtoto, unamuintroduce kabla
Mimi simuachi, mimi si wewe ndio umeanza ukasema ni muintroduce hapa nje.
Wewe ulikuwa unapeana mimba ndo watoe.
Baba wewe ndio mbaya. Ungesema ni muintroduce basi hata ungejuana tukienda kuishi. Lakini mimi simuachi. Mimi najiua.
Mtoto wangu. Me nini?
Mimi simuachi.
Mume.
Si tume ako na mimba.
Hey.
Hey!
Jamani, miezi 3.
Ako na mimba.
Hey.
Mtoto wa siku hizi hamungoji.
Ulingoja.
Si nyinyi mmekuwa mnanipea pressure, mnataka nilete mtoto, mnilete msichana kwa boma.
Ulingoja.
Nimeleta saa hii, saa hii.
Si msichana, si mtoto wangu unanile.
Sasa mnaniambia
Eri ameleta mtoto. Ulikuwa unamruhusu, ulimtupa.
Watoto wangu ingia kwa nyumba sasa.
Eri hey, ningejua
Tutafanya aje sasa? Kuja mzae sasa.
mimi hata siingi kwa hiyo nyumba.
kuzaa mzee ni kitu ya ujinga.
Unaandikwa
Unaolewa na mtu.
Wewe na wewe utafute njia ya kuzaa.
Una wewe hata wewe pia ungenioa.
Mimi nimezaa huyu, nimezaa huyu. Shida ni wewe.
Sisi tuachani, sisi hatuachani.
Tafanya nini?
Unashangaa kaka Chenisi kanajua vitu mingi mingi usai, hosai.
Wewe. Hey.
Na wewe na uli baba pia ulikuwa unatembeza tembeza tu huko nje, si ungejua pia wewe na
Na wewe unapeana mimba ndio ujaze watu hii dunia.
Wewe na wewe wacha kunipimia.
wewe.
Ingia tutasuluhisha hii mambo kwa nyumba. Ingia tu kwa nyumba sasa.
Mimi siingii huko.
Lakini mimi baba simuachi.
Hata hatuna connection hujazaa, enda kwenu. Upate mwingine.
Na hata manguo zangu.
Manguo ulikuja na nguo?
Si ni pesa.
Rudi mzae mtoto mama kuja tu mzae mtoto mwingine juu mimi siwapati baba.
Pesa ya? Tuzae na nani anazaa? Toka hapa na wewe enda kwako.
Na mimi siendi, nirudishe kwetu.
Ambaye. Yaani mimi miaka yote haujasave hata fare ya kwenda kwenu.
Ulinipeanga pesa gani na yote ulikuwa unachukua enda kutafuta nao huko watu? Hata najua si huyu mtoto peke yake, uko na watoto 200 huku nje. Hata kuna Masi, kuna nani, kuna nani, najua wote na sijai kuambia.
Afadhali mimi niko na 200, wewe uko nayo. Enda uzae ndio.
Unaenda?
Leo tunaenda.
Mnaniacha?
Tafuta njia ya kuzaa. Ah, watu wote tuko hapa tuna potential ya kuzaa, wewe hauna.
Kwani si pia mimi nitakuzalia?
Miaka 4 uzai kwani
Shida si ni wewe.
Unashika mimba ya miaka
Wewe ni mzee.
Mzee niko na watoto, toka hapa.
Na mimi ni msichana nitakutafutia.
Wewe sikupendi wewe. Sasa nimewahi kuambia.
Unipendi na umeniambia hata leo usiku.
Sikupendi. Kuna siku tu nakuangalia nimeshika kisu.
Acha mambo mingi baba, sasa mnataka
Umeniambia leo usiku.
Kuna siku nimeshika kisu usiku najiuliza aka nidunge kaende, achera ni mbaya.
kupigana. Acha, acha.
Wacha nikae nako.
Wewe baba ndio umeleta hii mambo yote.
Una
Kwani unajifanya mkali na wewe ndio umeleta hii mambo yote? Wewe tu
Nikuachie poma?
ana
Nikuachie poma?
hatujasema hivyo lakini twende tukae kwa nyumba.
Enda pasi kwa nyumba.
Sasa unafukuza mama sababu
Toka hapa.
nashangaa.
mimi siwezi wacha huyu msichana.
Na wewe baadaye hatufanani wewe. Wewe ni wangu.
Sasa mimi si wako, si basi wacha niwe mtoto wako.
Uko sure wewe si wa soja?
Wacha niwe mtoto wako.
Jui wewe ni unakaa Mluhya wewe.
Ulikuwa unashare na bibi ya mtu alafu sasa hivi unajifanya. Wewe nilikwambia unapenda wanawake usikii. Hata mimi ni mdogo kukushinda hata sikutaki. Tafuta mzee kama wewe, sikutaki. Ona venye umezeeka, una mbele, pesa zangu ndo unakula, sikutaki.
Hii nimengoja useme hii maneno muda mrefu finally.
Mayai.
Sikutaki.
Toka hapa.
Twende kwa nyumba tuongee hii mambo.
Siendi.
Lakini mimi nawaambia baba, mimi siwachi huyo msichana. Tayari tuko na mtoto.
Si ni sister yako utamwacha uende wapi?
Wenda.
Mmezaliwa na baba mmoja.
Bora niko kwako.
Nenda.
Sasa shida yako ni unaenda kupiga chang'aa class.
Acha nipige chang'aa nirudi tusoti hiyo maneno.